Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye chaneli hii. Asante. Asante.
Kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel yetu ya Kifanga TV, naomba subscribe hapo chini, weka notification on, uwe wa kwanza kupata taarifa zote tunazozipata na kuzipakia kupitia YouTube channel hii. Ebana, leo tuko mkoani Arusha, ambapo hapa Arusha katika eneo la Tengeru machinga walikuwa wamefunga barabara kwa muda kidogo, na hii walikuwa wanapinga kuondolewa kufanya biashara katika maeneo haya ya Tengeru. Sasa walichoamua wafanyabiashara hawa wadogo ni kufunga barabara na kufanya mgomo kidogo ili waweze kuonana na mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, waweze kuelezea nini ambacho kinaendelea. Na inasemekana kwamba sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ishatokea pia, walifukuzwa katika eneo hili, akaja mkuu wa wilaya na kuwasaidia pia wabaki waendelee na shughuli zao. Sasa Kifanga TV imezungumza na baadhi ya wananchi hao ambao ni wafanyabiashara, wamekuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea la wao kuondolewa hapa Tengeru.
Kwa majina naitwa Margaret Francis, ni mfanyabiashara wa soko la Tengeru. Hili soko limekuwa na changamoto mara kwa mara. Yaani nikizungumzia changamoto zimeanza muda sana, sio leo wala sio jana. Kwa sababu sisi tunafukuzwa kwenye hili soko, sio leo wala lini.
Ndio. Ndio.
Tulishawahi kufukuzwa. Mkuu wa wilaya akaja hapa.
Ndio.
Alivyokuja hapa tulikuwa tumefunga barabara kama hivi unavyoona.
Ehe. Ndio.
Lakini mkuu wa mkoa alipokuja hapa alitafuta suluhisho na wafanyabiashara. Siku hiyo tulifanya kazi.
Ndio.
Baada ya hapo mkuu wa wilaya alipokuja hapa alituruhusu sisi, tulikaa kwa makubaliano.
Ndio.
Mkuu wa wilaya alituruhusu tukae na akatupitia kwa upendo, akatuuliza nitakapowatengenezea meza kama wafanyabiashara wa soko la Tengeru, mna uwezo wa kulipa shingapi? Tukamwambia. Na ushuru mtakata shingapi? Tukamwambia. Akatuambia tufanye biashara bila kubuguziwa. Kweli kwa hicho kipindi hatukubuguziwa. Cha ajabu leo tumeamka asubuhi kwenye maeneo yetu ya biashara tunakuta tumemwagiwa migambo. Hatuna taarifa yoyote, tumemwagiwa migambo. Hapa unapoona soko ni mawili, tunafanya biashara sisi Jumatano na Jumamosi, mara mbili kwa wiki, Jumatano na Jumamosi.
Atupe bana migambo tuwachape bana. Okay. Sawa sawa.
Sidhani kama kuna kitu tunaathiri. Alafu
Lakini nyesi mna uongozi hapa kwenye huo umoja wenu, mna uongozi.
uongozi wetu hauna taarifa yoyote. Uongozi wetu hauna taarifa yoyote. Na mpaka sasa hivi unapoona tumempigia, yani viongozi wote tumeshapigia simu, lakini hakuna majibu tuliyopata. Na hapa unapoona hamna uongozi wowote unaoendelea, tuko wenyewe wafanyabiashara kama tulivyo. Hapa kuna wamama wanadaiwa marejesho, hapa kuna wamama wanatoa ada za watoto, hapa watu wanapangisha, hapa kuna wajane na tunalipa ushuru. Na isitoshe, kinachoniumiza sana ni kwamba watu wanapokuja kutufukuza sisi wanadai kwamba sisi anayetufukuza ni mama, kwamba ili agizo linatoka kwa Mama Samia.
Ndio. Mama Samia.
Tunataka mama asikie sisi tumemkosea nini, sisi tumefanya nini, kwa nini tunateseka? Alafu ili agizo kama kweli limetoka kwa mama, tunataka tufahamu mama anacho, yani yeye anachotaka kwetu ni nini. Sisi tunampenda mama, tuna malengo mazuri naye ya kumpigia kura, lakini 2025 sitaenda kupiga kura kwa sababu nasikia kwa huyu mama ananifukuza. Na alafu nikiangalia huyo huyo mama alishawahi kuja hapa akasimama pale unapoona magari hapo, akasema tufanye biashara kila mmoja kwenye eneo lake, mnaenda mpaka akiwa anaendelea kututengenezea soko taratibu.
Eh. Ndio.
Lakini bado mama aliposema viongozi wanamchafua, wanatufukuza, hamna kitu chochote, wanasema ni yeye ndiye ametoa agizo. Nataka nikuulize swali, sisi pale tumefukuzwa, angalia watu huku barabarani mwa vibanda wanafanya biashara, sisi tuna nini? Sisi tunakosea wapi? Sisi tunadaiwa ada, tuna watoto, hawa watoto wa kiume baadaye wanaenda kufanya matendo ya ajabu. Ndio tunaendekeza ushoga kwa sababu umemfukuza anaenda kufanya ushoga. Mama, tunaomba asikie viongozi.
Okay.
Niambie jina lako nani?
Mimi naitwa Siana.
Ehe.
Mimi naitwa Siana na kikundi cha Patandi.
Ndio.
Mama mkuu wa wilaya alikuja akatuambia tuuze na tunaendelea kuuza, lakini sasa kila siku tunauza mara mbili kwa wiki, Jumatano na Jumamosi tu.
Ndio.
Sasa ile Jumamosi na Jumatano na Jumamosi inakuwa ndio changamoto kwetu.
Ndio.
Kesho ukija hapa uwakuti migambo.
Okay.
Tunataka tusaidie. Sema mama kama huyu anataka kufanya kazi gani? Tusaidike sisi kwa sababu tumechoka. Mwaka jana tuliambiwa, ilikuwa ni mwaka jana.
Ndio.
Mwaka jana mkuu wa wilaya alikuja hapa akatuambia tuuze soko, atatengeneza vizuri.
Ndio.
Soko likitengenezwa vizuri tunatafutiwa sehemu. Na yule mama akasema, akazunguka kule ndani akasema kwamba soko hili ni dogo. Sadeki soko ndio linatengeneza sehemu ya kuuzia watu wote.
Okay.
Sasa hakuna sehemu ya kuuzia sisi.
Ah, okay, sawa, tunashukuru sana.
Na wakitufukuza migambo ikija wanasema ni mama Samia, lakini sisi tunashindwa kuelewa Mama Samia tumemkosea nini? Kila siku sisi anatuambia tuondoke hapa, kila siku migambo inakuwa inafanyaje, inamwagwa.
Sawa.
Makarai tunanyang'anywa. Kwa mfano nimepanga vitu vyangu vinakuja vinavurugwa na mgambo. Migambo imetuchosha.
Haya, baba, nataka niongee, yani mimi ndo
Haya, asante sana.
Haya, ongea.
Haya, asante sana.
Majina naitwa Beauty.
Ehe.
Nataka niulize.
Wewe unafanya kazi gani hapa?
Mimi ni mfanyabiashara wa hapa. Nataka niulize kwamba sisi kila siku tunatolewa.
Aha, ni machinga eh?
Na chanzo cha kutolewa hapa ni Palanjo. Yule baba kila tukimuona tu Palanjo anafanya kazi halmashauri.
Palanjo wewe ni nani hapa? Anafanya kazi ya halmashauri.
Anafanya kazi halmashauri.
Ah, okay.
Umeona? Anapofanya kazi halmashauri, yule baba kila anapokuja,
Ndio. Ndio.
sisi soko lazima linachafuka.
Ah, okay.
Umeelewa? Na tunataka tujue kwamba hii halmashauri inatuchukia tu sisi eneo la hapa.
Ndio.
Wale kule hawafanyi biashara.
Ndio.
Umeona? Walikuja watu wakasema kwamba inatakiwa vibanda vitoke. Sisi wa chini ni tofauti na wa vibanda, si ndio?
Ndio.
Unatakiwa uanue vibanda alafu ndio uanue sisi wa chini. Si ndio? Yaani wao wakilala, wakirudi kesho wanatuanua. Na wakati huko kote kuna vibanda na watu wanafanya biashara. Tunataka tujue hii halmashauri kwamba inatuchukia tu sisi, na kama migambo wametumwa, kama migambo wametumwa na halmashauri, mbona wameshavua uniform?
Ah, okay.
Na kuna baba mmoja ametuambia mkienda kwa Makonda mtakuwa mnakosea, tuanzie ngazi husika. Nimempigia mwenyekiti wa soko, nimempigia katibu, nimempigia diwani, wote nimewasiliana nao mpaka kuchukua jukumu la kupigia miradi yao.
Ah, okay, asante sana.
Tunataka viongozi wa soko, tunataka Makonda aje hapa atutatulie hili tatizo, atutengenezee soko, na kama ni kutoka tutoke wote hapa, tuingie wote soko liwe hili, sio soko la matabaka.
Moja. Ah, asante sana.
Baada ya mgomo kuendelea kupamba moto zaidi, mgomo umekuja kumalizwa na moja kati ya watu kutoka Chama cha Mapinduzi aliyejitambulisha kwa jina la Winifred Kaya, ambaye yeye ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Keli. Kwa hiyo mpaka wakati huu machinga au wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo wataendelea kufanya shughuli zao katika eneo hili la Tengeru mara baada ya kuambia kwamba waendelee na shughuli ili kupisha mambo mengine yaendelee na kuondoa msongamano ambao tayari ulikuwa umeshasababisha hali isiyokuwa salama katika eneo hili.
Asante. Labda kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Wilfred John Kaya.
Ndio.
Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Keri na mjumbe wa halmashauri kuu wilaya na mkutano mkuu mkoa wa Arusha.
Okay. Ndio. Tumeona kwako kuna vurugu kidogo hapa, watu wamefunga barabara. Sijui labda una neno gani kwa watu?
Neno ni kwamba tumejitahidi kusaidiana na polisi.
Ndio.
Wananchi waendelee kufanya biashara zao wakati ya upande wa OCD akija na mkuu wa wilaya.
Okay.
Ili kutafuta mwafaka juu ya hilo.
Ah, okay.
Kwa sababu imekuwa ghafla.
Ndio.
Wananchi wakawa taharuki.
Sawa sawa.
Lakini tunashukuru kwamba wametii, wamerudi kwenye kazi zao na mgambo haruhusiwi kumgusa.
Ah, okay.
Mpaka DC atakaposema, atakapokuja kuongea na wananchi. Asante.
Sawa. Na una neno gani labda kwa hii hatua ya kufunga barabara, kwa sababu kuna njia nyingi za kuweza kutatua migogoro kama hii, labda unawashauri nini hawa na wafanyabiashara?
Hii ya kufunga barabara, ndio maana tumetumia busara.
Ndio. Ndio.
Tungesema mambo ya mabomu hapa ingeleta taharuki.
Ndio.
Kwa hiyo wametii.
Sawa.
Ndio.
Nashukuru sana.
Asante.
Tukumbushe jina lako?
Wilfred John Kaya.
Ah, asante.
Katibu mwenezi kata ya Keri ambayo ndio hii hapa.
Ah, nashukuru sana.
Waitishe mkutano, nendeni mkafanye kazi kwanza mpaka OCD atakapokuja, mpaka Mheshimiwa DC atakapokuja hapa. Sio mgambo aruhusi tena kuzuia watu wafanye biashara.
Asante kwa kufuatilia Kifanga TV. Kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, basi subscribe hapo chini, weka notification on, uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazokuja kupitia Kifanga TV.